Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson anasikitika kutangaza kifo cha mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani Kanda ya Afrika WHO na mbunge wa jimbo la Kigamboni Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile kilichotokea usiku wa kuamkia leo Novemba 27 mwaka 2024 nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu. Dr. Tulia Ackson amesema, "Nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani WHO Kanda ya Afrika Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile. Kwa niaba ya wabunge natoa pole kwa familia, wakazi wa Kigamboni na Watanzania wote." Aidha, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameeleza kupokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile, mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani WHO Kanda ya Afrika kilichotokea usiku wa kuamkia leo Novemba 27, 2024. Rais Samia amesema, "Nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile, mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani WHO Kanda ya Afrika kilichotokea usiku wa kuamkia leo Novemba 27. Ninatoa salamu za pole kwa familia, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi wa Kigamboni, ndugu jamaa na marafiki na Watanzania wote. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen."